Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe, ambaye majuma kadhaa aliachiwa kutoka gerezani na Jamhuri baada ya Jamhuri kutangaza kuwa haina nia ya kuendelea na kesi iliyokuwa katika mahakama hiyo, ameongea na waandishi wa habari ambapo alijibu baadhi ya maswali ya wanahabari na Watanzania, ambapo Mbowe aliulizwa kuhusiana na makomando aliokuwepo nao Sero, je, ataendelea kuwatumia au hatawatumia, na je, atatafuta ulinzi wa makomando wengine au itakuwa vipi? Ambapo Freeman Mbowe alifunguka mbele ya wanahabari na kusema kwamba makomando wale ataendelea kuwatumia na vile vile atatafuta pia wengine, kwa sababu viongozi wengine wa chama hicho wanahitaji pia ulinzi wa makomando. Mbowe aliendelea kusema kwamba wanafanya hivyo kutafuta walinzi ambao ni makomando walioachwa na jeshi, kwa sababu wanaowawinda huenda ni wanaotakiwa kuwalinda, lakini vile vile akasema kwamba watalindwa na makomando mpaka pale watu wasiojulikana watakapojulikana, watakapotoweka kabisa. Lakini vile vile Mbowe amesema pia anawatumia makomando kwa sababu jeshi limeenda kuwafundisha mazoezi na baadaye kuwaacha, sawa wanawaajiri ili kuwapatia pia kipato. Kwa hiyo kikubwa hapa ni kwamba Mbowe ametangaza kuendelea kutumia makomando na vile vile atatafuta makomando wengine kwa ajili ya viongozi wengine wa Chadema. Tumsikilize hapa.
Red Brigade ilikuwa ni chombo kizuri sana cha ulinzi na usalama ndani ya chama chetu. Na tulianzisha Red Brigade baada ya kuona jeshi la polisi halitupi ulinzi. Kikawa kitengo kizuri sana cha kusaidia uchaguzi. Alipoingia mwenda zake ndio ambaye alitoa maelekezo kwamba hiki chombo kizuiwe, kwamba unapotaka kumnyonga mtu unaanza kwanza kunyonga walinzi wake. Red Brigade ikapigwa marufuku kisheria. Kwa hiyo tukalazimika kuvunja ile taasisi ya ulinzi. Kwa hiyo bado tuna vijana wetu ambao wanafanya kazi lakini bado hawana ile nafasi rasmi ya kisheria. Sasa mimi nilivyoamua kutafuta walinzi wenye mafunzo na mafunzo ya kikomando, yani sio ya mchezo, wadogo lakini balaa. Nilijua kwamba nilijua nina hatari kiasi gani ya kupambana na hii dola. Kwa hiyo shida ndio inayotufundisha. Na tutakapopata wengine wengi na viongozi wenzangu nao wanahitaji makomando. Nao si Watanzania wenzetu? Au uongo jamani? Hamtaki makomando nyie? Tutaacha tu kutafuta makomando pale tutakapokuwa na uhakika wa kutokudhuriwa na wasiojulikana. Tutaacha kuwatafuta makomando. Tunawatafuta kwa ajili ya mahitaji, sio kwamba kwa ajili ya anasa ama show. Tunajeruhiwa, tunavunjwa miguu, tunapigwa risasi, tuna nini? Lazima tutafute protection. Kama vyombo vya kutulinda ndio vinavyotushambulia, tunafanyaje sasa? Sasa wale wanaoacha wao na wafundisha, wanakuwa watu makini, na wapeleka vitani, wanapigana vita, alafu mnakuja mnawatupa mtaani, hawana ajira. Sisi tutawachukua.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.